Tunakuwa wima sote. Tasoma vitabu viwili. Topic inasema hivi: hekima na ufunuo. Hekima na ufunuo. Hekima na ufunuo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mlango wa 8 hadi 9. Waraka wa Paulo kwa Waefeso sura yake ya kwanza mlango wa 17 peke yake. Karibu kwa wasomi walio hodari, tusikie mbingu zinataka nini kwa ajili ya watakatifu.
Wafalme wa Pili 4 yake
Na ile 8.
8 mpaka 9, niruhusiwe kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
Elisha alikwenda Shunemu.
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
Hari umugore umwe w'umunyacyubahiro,
naye akamshurutisha aje ale chakula.
nawe ngo aramwinginga cyane ngo azafungure indya.
Ikawa kile alipopita njia ile huingia kula chakula.
Bigenaho ajaho arya indya.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Ujya mugore aca aramubwira umugabo we,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara
ehe ndakubwire uyu mugabo arengana ngaha buri gihe cyose,
ni mtu mtakatifu wa Mungu.
ewe ni umugororotsi w'Imana,
10, na kuomba
ndagusabye
tumufanyie chumba kidogo ukutani,
umugirire icyumba gitonyi aba hejuru.
na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Itakuwa akujiapo ataingia humo. Amina.
amen. Barua Paulo kwa Efeso 1:17.
Waefeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Baba wa utukufu, ewe abahe umutima w'ubwenge
na ya ufunuo
guhishurirwa
katika kumjua yeye.
amili mipya isiyo na miili ya magonjwa. Wagonjwa wote watavikwa miili mipya isiyo na miili ya magonjwa. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema watatembea vizuri, kwa miguu yao wataruka kama ndama mazizini. Ulemavu utakapokomeshwa, wataruka kama ndama mazizini. Ulemavu utakapo. Fanya hivi, inua, sema hai. Salimia voisin pale, mwambie uwe na hekima ya ufunuo. Siku hiyo ni ya shangwe kwa mabubu, wataongea vizuri, haleluya, watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba na malaika, watamsifu sifu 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 sifu, watafurahi kuimba. Mtu mwenye kuwa hapa inue mikono yake na arusha haleluya moja tu nimsikie. Tulia, tuingie kwa neno. Hekima na ufunuo. Ukikosa hekima hauna ufunuo. Elisha mwanafunzi wa Eliya, kusudi afike kwa kiwango cha kupokea kenye alifuata. Natangaza vitu vinne sasa hivi, inua mikono, sema hey! Kitu cha kwanza, alifanya gharama ya kumfuata Eliya veta. Alifanya gharama ya kumfuata Eliya veta miaka 20 toka pokea ile gapo.
Sikia, mtu wa hekima na ufunuo asikiake na watu penye habana malengo ndani yake, sababu wewe ndio una lengo na wewe ndio una maono. Siku utafuata watu na utaacha maono yako, hekima yako haitajulikana. Na siku utafuata hekima yako na maono yako na kutangazia, utafika mbali na utafika mwisho. Mtu mmoja arushe makofi kwa Mwenyezi Mungu. Nawaambia ninajua. Akafika Gilgali ninajua. Ni Yesu. Ega ndabizi. Ega n'abantu bavuga nyine bayaga. Ega ndabizi ibyo muri kumuravuga. Nabyo ndabizi. Mviriza, iyo ufise intumbero umuntu akagukura mu ntumbero, ucugira problème. Na mimi kidogo kwa sababu ya ndugu zangu Warundi biko. Fanya hivi. Fanya hivi. Mungu akupanue. Inua tena. Sema ha! Ambia kwa zetu tutaendelea mbele tu. Ewe salama. Elisha alijua kwenye alitoka na wenye aliacha na kwenye naenda na wenye takabaki. Kwenye alitoka na wenye aliacha na kwenye naenda na wenye takabaki. Sema ha! Yesu alitoka mbinguni akaacha enzi, akaacha utukufu, akaacha Roho Mtakatifu akashuka naye, akaacha Baba, kisha akasema nakuja mdunia, natoka mbinguni, nakuja kufanya kazi, nitaenda tena mbinguni. Fanya hivi. Sema ye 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 ye. Elisha, kuna mtu atakuwa Elisha kwa nyakati hizi, hawezi kuvumilia ya Elisha. Uwe tuwe na kile mimi ninakuomba uwe na maono yenye hekima. Hekima na nini? Na maono, kwa sababu Elisha haungemaliza hiyo fedha au unamfuata mwingine mwanaume kama yakwambia kitu kisha vumilie. Unataka kuomba mama aseme Mungu unipatie nguvu sawa za Elia. Elia mwenye alikimbiaka mwanamke, wewe kwanza kwa kiburi hauwezi kukimbia mwanamke. Kitu cha pili, Elia alisimamisha kafuli. Hauyaombea hata na kaunga ishuke. Sasa unasema ukuwe na Elia kama Elia. Sikia, hauyaleta hata muemee kwenu kunyumba. Unataka seme Mungu unipatie nguvu sawa za Musa. Musa alifika kwenye bahari, bahari ikakatika, watu wakaingia Kanaani. Sasa unataka na wewe uanze omba kama Immaculée, kama Nkurunziza, kama Iranzi, kama BFA. Fanya hivi. Na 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 na. Tumia akili yako vizuri. Mtatoa haleluya mbili zitafanya kazi maisha yako. Inua mikono. Haleluya! Haleluya! Mtu wa hekima ya maono akitaka kukamata venye alifuata, ana maneno matatu. La kwanza, anakuwa mtiifu. Namba 2, mnyenyekevu. Namba 3, anajua kaongea. Mtiifu, mnyenyekevu, mtu anajua kuongea. Sasa ulize voice, kabile vitatu uko nayo. Utaniona mimi, utaniona. Unakasha sababu shuleni. Na ni Mkristo. Anabakia tu mimi ni Mkristo, nitakokuwa katika yote mpaka kufa. Unakashata. Ewe, tumukirishe jewe sha. Urazi cyo kumutangano na wakitangaha.
Salimia voisin, mwambie ni hekima na maombi.
Hekima na maombi.
Kwa ajili ya utiifu na unyenyekevu na kujua kuongea, Yordani kunakuja mwanaume ikapana njia. Kumbe kuna neno Mungu aliongea juu ya Israeli aliyetangulia Yoshua. Sasa yafaa Eliya naye akuye, kwa sababu Mungu aliongea katika Israeli, nitawabariki na hakuna taifa litakalosimama mbele yenu. Kumbe Mungu anaheshimisha kile kenye aliongea. Huko mtu ambaye Mungu aliongea kwa maisha yake, hata mvua inyeshe, radi zipige, watu waongee, na kenye Mungu aliongea kuwe yene na kutabiria saa hii kitatimilika na utakiona na macho yako. Mtu mwenye iko tayari kama kitafika leo na anakipokea ashangilie kwa makofi. Sikia, ni manabii wanaongea, ni watoto ya manabii, lakini Mungu alifanya nini? Anamuona moyo wa Elisa mtiifu, mnyenyekevu, mtu wa kuongea, mtiifu, mnyenyekevu, mtu wa kuongea. Fanya hivi, inua, sema hey, sema ya. Unanyorosha mikono. Basi si Mungu amenituma kwako ili upate kubarikiwa. Fanya namna hii. Bomoa wenye mnakuzunguka. Sema hey, hey, hey. Amina. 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 Amina maganda. Amina. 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 Okay, nisikilize. Ndagize mwiriwe. Amahoro ni. Hajya bavuze ngo secrétaire. Wagira ngo bavuze secrétaire atari uko wagiye mu ishuri. N'ishuri wagiyemo tumenyemo n'ururimi y'abantu baje umutegeko umwicaye nawe ariko aravuga nawe ugaca wandika. Iyo usamaye yabigucikana. Ndabeshe. Elisa rero ntiyasamaye akuzuba. Penye wanajua kukirundi iko kwa neno ya kusema kama hakuzubaa. Salimia mtu, ukitaka kukamata vyako usizubae.
Ukitaka kukamata vyako usizubae.
Mtu anaandika mtoto wetu, wewe uko concentré. Usasukishi kwa nyimbo mbili, watu watazizoea. Mme ukiwa na hekima ya ufunuo, weka ya Kiswahili no Luganda. Ah, kolete bilungi, naimba kolete bilungi, nacheza. So watu watasikia. Anage mkongono na ye Muganda na yavawa na ino bagamba ni mwana wa Katonda buli lulimi. Kimanya omuntu alina amagezi ng'atuuka mu Baganda afuuka Muganda, nayingira e Rwanda nafuuka Munyarwanda, nayingira Amerika nafuuka mu Amerika, nayingira e Buvira nafuuka Mufulero, nayingira eyo Mwinginembwa nafuuka Munyamulenge. Sasa twagala kati magezi n'okulowooza. Wakavuka Yordani. Hapo kieleweke sasa, mwanaume yenye aliacha na vita yenye alivumilia, sasa unabakia yeye ndio iko na kabumba, piga penalty mpaka kieleweke. Sasa Elisa akasema hapo ni mwanaume mpaka nitaongea, ulimi hautatoroka. Sikia, hata uko mfiansai, tazama fie hivi mpaka umkazie macho fie, ukiona angalie chini, wende maombi, huyu fie yafaa hakuna kwenye mpira. Lakini ukikazia fie hivi macho hivi fie, uko garso unamkazia fie macho hivi hivi hivi, kisha angalie chini. Ukipenda usimulage, vita unaenda haraka. Dunia tulimo inayumbayu, inua niendelee. Mtu mmoja sema haleluya. Omba utakalo sasa na mimi nikupe. Elisa akasema, mwanaume, hii ndio plani nilikuwa ninasubiri. Sasa hapa ni conclusion. Ni bai na bai. Sasa nikirefea tushe inaingia, penalty inaingia yule. Inaanza kuimba haleluya. Mpaka Lushenga alipigia.
Ulifanya miracle sababu mimi nataka dhahabu. Ambia mfalme, mwambie hekima ya mtu aliyekutangulia ukiijua wewe uongee hicho. Takivuge mu Kirundi basi. Ushobora kujana n'umuntu afise ubwenge kubera kuko hari icyo wamwize ko nugira bahati ukabona kubaje ngo yewe isaba none icyo ushaka kugera ngo ndakiguhe, tugasabishe hasi uzaduke muri dimension yo hejuru, hanyuma umubwire ngo yewe wakoze umunani, jewe ndasaba 16. Inua mikono. Makatepela zilikuziwia ile siku. Inua na ushangilie kwa Mwenyezi Mungu niendelee. Akadoze kwanza. Sema hapa nakwenda haraka. Ongea pole. Ukiona unatembea na mtu wa hekima, tii, nyenyekea, jua kwamba utaka. Namwambia mzee, ulifanya sema nataka damu. Elisa akasema, Elia akasema, tangu niwepo niliona kama wanaume unaniomba ya kushangaza. Hekima na ufunuo. Biblia inasema akamwambia, unikazie macho lile uliloliongea na hekima yako na maarifa yako utaipokea.
Ndio.
Sikia, kuna mtu hapa kwa hii mwezi hekima yake na ufunuo wake atapokea yenye aliplani na Mungu atamshangaza. Melisa,
Yake.
wewe kama uko ndani, mimi Mathayo na Holy Spirit tutaliona kwanza mwa hii wiki, kuko vitu tutaona sababu tuna maono.
Amen.
Sikia, na hii kanisa kuko vitu ambavyo mtaona yafaa mfike ku Christmas, Christmas mpya zinaingia hapa.
Amen.
Sababu ya nini? Mlifanya hekima na maono. Rusha makofi niendelee. Anaitwa kwa gharama tatu, fonction tatu. Ya kwanza nabii wa upendo, ya pili nabii wa amani, ya tatu nabii wa faraja. Na mwenye alifuata ni gani? Anaitwa nabii wa hukumu, wa visirani, wa sheria. Sasa fuata huyo mtu kisha wewe uwe nabii wa upendo, wa faraja na wa amani. Elisa hakukuwa mwandre, alikuwa na tekniki moja kubwa. Siku utapata mtu kama Elisa, usimwachie vitu ya teketeke, umwachie vitu ya hali ya juu. Nilikuwa natabiria waimbaji wenye kuwa hapa, msizoee kuimba nyimbo za watu tu. Wewe ufungue kichwa chako na maono yako ili upate kufikiria vile vile Mungu aliweka wewe. Natabiria mtumishi mwenzangu mwenye kuwa hapa, usibakie tu mkitabu kimoja, soma vitabu vya komenti na uingie kwenye walitutangulia, walifanya nini na walitokaka wapi, vitakubariki na Mungu atakuongezea. Naendelea katika maneno haya, Biblia inasema akaenda mbinguni Eliya. Elisa naye akajipanga sawa sawa, akasema nina chombo cha kwanza, nina Roho Mtakatifu, cha pili ninavua koti avance, tutembee tembee tembee Yordani juu. Yordani kasema mwenye alipita hapa njoo mwenye narudi na kutangazia vyenye viko muweye ni hekima na maono. Yordani yenye iko mbele ikupatie njia na upite. Natabiri saa hii Yordani, natabiri saa hii Yordani yenye iko mbele ikupatie njia na upite. Ilia kwa makofi niendelee.
Hallelujah.
Ishara ya kwanza, sukuma. Wana wa manabii wakawaza kama kisa alipita angali yule yule, bali kuoneka kama mitume ni hawajue dimension. Balikuonaka bibogobogo eka bakubonye mutangano bakurebera muri dimension mu hanya Na karanga Mungu. Mimi baadhi kwa shitenda Uganda kitu kikaeleweka. Salimia kwa mwambie gisi walikuonaka kwa waiko ndio gisi liko leo.
Gisi balikuona haiko
Haiko ndio gisi liko leo. Amen. Salimia kwa mwambie vitu viko vinabadilika.
vitu biko vinabadilika.
Walikuonaka Bukavu uko fie, lakini niko ninaona harusi inaingia.
Amen.
Walikuonaka Burundi uko fie, lakini niko ninaona mkutano wa harusi. Hata msicheke, mbingu na Mathayo. Tuko juu. Shangilia kwa makofi niendelee. Biblia inasema ya kwamba wakawaza ni yule yule, wakamcheka wakamwambia mzee wa Lukana. Kisha akasema dubu wa kike fyagia wajinga na wapasue. Dubu akatoka. Sikia maono na hekima, usichezeshe mtu mwenye kuwa mudimasio ya yule. Siku utacheza naye, uliwaza kisa kitake angali ule ule, mafuta yamebadilika, iko mudimasio nyingine. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo akaingia Yeriko. Sema Yeriko. Alipofika Yeriko, habari ikakuya, mzee, wamama wakizala mapooza, ng'ombe zikizala mapooza, mbuzi mapooza. Sasa baba, hiyo habari tu nakutabiria, ukafika Kanada, kuko vitu vilipoozaka. Kuna mtu anasikia vitu zimepeleka mahali, kuko vitu vilipooza, vinakusubiri wewe, vinakusubiri wewe, vinakusubiri, vinakusubiri wewe, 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 vinakusubiri wewe. Hekima na nini? Na ufunuo. Akaambia namba 1, ulete chumvi. Kumbe anatabiri Yesu, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Mimi ni chumvi. Akamwambia sasa mvimelange. Kumbe Yesu alitoka mbinguni akawa mix na watu wenye walikuwa wametupa. Tulikuwa tunaitwa mataifa. Kwa Israeli tulikuwa tunahesabiwa kama imba. Sasa Yesu alipokuja akasema nyote mko ndani yangu. Kafanya jambo la tatu, nikupe hekima hapa. Recipe purpose. Kawaambia baada ya kumix muweke mwapi mchemichemi. Na yeye anasema mimi ni chemichemi. Ya nini? Ya usi yufa. Amsomake Biblia. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. Mimi ni maji ya uzima. Sikia retour ya huduma ya mtu aliyefanya hekima na ufunuo. Watu walipokunywa maji mzee ni utamu. Na ilikuwa nini? Uchungu. Ilikuwa inaleta madhara nini? Ya upooza. Upooza ukahama kwenye utafika ukiwa na hekima ya ufunuo. Utaongea vitu mpaka wazungu wanasema njoo, tulikuwa tunahitaji. Kijana mmoja alitoka Goma, hakukuwa hata shemasi wa kanisa. Mimi alikuwa anaandika topic za Wamunongo, naandika na za Watikiko. Ukipenda uandike hii nayo. Ipo siku utafika Nairobi, utaibashiri na utaona franga za Nairobi. Mtu wa hekima anaandika. Sasa hivi haukufunuliwa. Ni mbingu na Mathayo ningevifunga, haungevijua. Sikia, huko kitu kinaitwa point 10. Yenye liko ndani inaiwaka mtu mwenye alipasula. Na mwenye akupasula hawezi kujua yenye liko ndani. Sikia, yenye liko mimi sasa hivi nisiachilie. Haujui. Leo ungeandika siku moja ungefika hapa South Africa. Akapanda sasa kwenye tumesoma. Wafalme wa pili. Kumbe Wa hekima na ufunuo huko na mama. Sasa bahatika uoe mzuri, baba kirevi ne mama usirevi lungulu banga ya sika longolo nululu mbuyu wa sika kololo. Tuko Pentecoste, tuko bali na kule tunaongea kwa kila lugha. Ruti toskike kolongolo ilano ya kololo titunululu banga lolo ya sakalolo ilungulu wa titangila kako. Mgonjwa yeyote mwenye kuwa hapa ainue mkono nitoe haleluya tatu, Mungu amponyeshe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mama Washunema alikuwa na vitu tano. Andika nimalizie pale. Kitu cha kwanza, alikuwa anajua kuona mbali ni mtu gani ambaye ameingia kwenye mji wa Shunema, ana nini na faida gani na atatuachia nini. Usitembee na mtu hauna faida ya kiroho na hata kitu chenye unaweza kuachia, hata na shamizi ya pengo lake. Ukiona huyo mtu kimbia haraka. Skip the pass. Lungulu wako. Namba 2, mama alikuwa anajua ongee mbele ya bwana yake. Hapana mama wa siku hizi. Akwambia te, bwana unaenda bila kuacha raso. Akwambia te, bwana unaenda bila kuacha raso. Ah, mama ongeake vile. Mama wa moyo wa hekima na ufunuo anakutaka mbele ya baba. Papa, samahani kwanza papa. Dadi, samahani kwanza. Kama inaweza kuwezekana, unaweza kurudi kidogo. Kama inaweza kuwezekana, kuna jambo kidogo nitakwambia. Sasa mama, wamama wenye mnaongeaka yulu leo, mwende mchibule shimu mchina la Yesu Kristo. Mjue kuongea kwao na Bwana ni mbali. Msema ni mbali kwao na Bwana. Naongea kitu hapa. Kisha nikamwambia papa, kama ikiwezekana, huko watu wanapitaka hapa ni Elisa, lakini nimemwona ni mtumishi wa Mungu. Namba 2, wanapanda kwenye mlima wa Karmeli, lakini tunaweza kama ikiwezekana unipatie rasio tuwe tunawaandalia chakula. Biblia imeniambia mume wa huyo mwanamke wa Shunemu alikuwa ni mzee. Mwanadamu alikuwa smart kitu. Smart haiko mavazi, smart ni hekima na ufunuo. Na kutabiria leo toka mjini. Baba wenye niko na miaka 25, mungali mnalala nyumba moja na mama yako, uko na probleme mtete. Garso mwenye kuwa na trata, ungali unalala na vitanda ya baba yako wenye alikujengea, uko na probleme très danger, itakuletea mort. Sababu ya nini? Hekima na ufunuo hauna. Kijana mwenye kuwa anajua kwa wakati, haiko tena kusema sasa nasubiri wakati. Wenzaka trata ukilimula ni monyoko upate mapepo mahamwe. Inua mikono, nikupe kitu kizima, shangilia kwa makofi. Biblia inasema ya kwamba, sikiliza, neno la Mungu ni tamu tena ni kama asali, tena ni upanga ukatao kuwili, ni nyundo, ni mkuki. Ikuta kwako kama ungali unalala kwa mama yako, uko na veseka trata, hauko wewe mwenyewe, hauna hekima na ufunuo, ukui kwa Mungu utaleta problemu mfamilia, shida umeingiza, haulete kitu kwa maisha yako, hakuna kitu. Unaenda kitanda ya mama yako, shuka ya mama yako, chakula ya mama yako, kauchungu ya mama yako, na sombe ya mama yako, na linono ya mama yako. Sasa huyo mtu tukuite nani? Bali kusomesha uko graduate, uko licencié, uko diplômé. Sasa vile maji safi hakikauki hata milele, ni heri yangu na pumzika na roho yangu iya. Kisima chema cha maji safi hakikauki, ni heri Stress ziondoke kwa jina la Yesu na matanzo ziondoke kwa jina la Yesu. Mama kwa maono na ile hekima, baba akakubali. Usiku kichache akafunuliwa tena maono, tumjengee ghorofa. Sikia, hauwezi kufanya kitu kosa kupata kitu. Siku utafanya gharama utapata. Niliwaambia hivi, ukitaka kuona vikubwa fanya vitu vikubwa. Amen. Siogope maono makubwa, fanya maono. Haiko ndio utaleta sponsor. Mungu anasubiri mkichwa chako hekima izae nini? Ufunuo. Biblia inasema baada ya hapo akamwambia tukujengee juu. Mwanaume akasema haya maono mazuri, kumbe alikuwa tajiri. Mbingu zikitaka kukubariki, venta ya jambo yafaa Mungu akulipe. Huyu mnaona nilibaraka pantalo ya bilaka bibogobo miezi 7, songa mbele katubeba ng'ombe zetu, bilaka vikaingia mpaka anataka kusiriba, hakuna kupiga tena kitoko. Kitoko kikakuwa demoto. Kuko nyakati na majira ikikufikia, na tu kama wewe utoke maono na hekima yako, ipo siku Mungu atakujaziza vitu. Kuko magala zenye zinakusubiri na zinasubiri hekima na nini na ufunuo. Nimalizie. Biblia inasema ya kwamba yule mama alikuwa na kitu kingine, alikuwa anajua mahali pa kupeleka shida zake. Kitu kingine cha yule mama, alikuwa anajua kutulia mshida, hakuna kupiga kelele. Utapigia watu kelele, mimi hawatakusaidia. Na uking'ang'ania kwa yule mwenye alikupatia ile hekima, atakufikisha kwa baraka yako. Kitu kingine, huyu mama alikuwa anajua capacity, dimension ya mafuta ya Elisa, akajua na dimension ya mafuta ya Gehazi. Namaliza. Kumaliza kwangu, Gehazi akamwambia hana mtoto aliaka. Kumbe yule mama hakuna kazi. Akamwambia kamuita kuja. Sasa mafuta ilikuwa kwa Elisa. Kuongea hana mtoto wa kuona shida ni mtumishi. Huko mashemasi wenyewe wanakontrola kanisa, wanajua vitu vilishakuwa vidogo, wanaambia darasa. Kama mnakuwa na mashemasi wenye hawana maono na kuchunguza, mpaka kanisa litaharibika. Ukikiwa mkwaya, mnakuwa na wanakwaya wenye hawawezi kuangalia. Mwanakwaya fulani mwenye yuko na shida, hiyo kwaya utaona watu wanatoroka. Natabiri kwa mtu mmoja hapa, Mungu akupatie hekima na ufunuo. Namaliza katika neno hili punde kidogo, mama mimba ikaingia. Ni mama mimba ilipoingia, mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa, mtoto akakufa. Sasa hapa kieleweke dimension ya Gehazi na ya Elisa. Sikia, usizoee kutembea na Gehazi, utakwamia mchini. Na ukitembea na Elisa, kuko vitu atakuachia. Na tabiri sahihi, Elisa si mwingine ni Yesu Kristo ambaye amekukomboa na akakuokoa. Mwami Yesu lwenge tata. Lwenge wasala lwenge yaya, lwenge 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 tata.
Alipofika Mshunami akamwambia Gehazi, sina habari na wewe. Akapita na fimbo. Alipofika kwa maiti, kumbe mama alijua kwenye taweka shida. Mtu wa hekima na ufunuo anajua kwenye tapeleka shida. Tangazo hili kuanza saa hii, yenye vinakusumbua leta kwa Yesu. Sukuma. Tanga toloma Sukuma. Vitu vinashuka. Inu. Sema yenye vilikufuata vikuache mjina la Yesu Kristo. Mama akamwambia hapaachi mtu hapa. Hapaachi mtu hapa. Twende. Niko na dosia yenyewe niliachaka na kwenye nimeiacha. Njoo kwenye nitakuachia. Akutana maiti inalala. Kumbe kuko kitu kiliongea msosi, sadaka ya msosi. Elisa alipoingia mpase, nakumbuka kama nilikula nyama choma. Siku moja nilifika Minembwe, dada mmoja mwenye mrenga anaitwa Nyasinzia kanichinjia kuku, kanipa na ngongoro ya maziwa, kuko kaimanaje na shu. Alikuwa keza bila kusali. Mbingu na mataifa zilipofika pale nikashiba. Hakuna nabii mwenye anatabiri vibaya kama alishiba. Ukitembea na mtu wa maono utakula ya maono. Ukitembea na mtu fanya hivi, sema hey. Tunaona naye kaafya kanaanza kuyandaa kama iko mekunda, anapala koti linamkamata. Sikia, inua mikono. Usitembea na mtu kwenye utatosha faida katika kiroho. Salimia mwenzako, mwambie Mungu akubariki mtu leo ambaye atakuwa baraka katika kiroho na katika maendeleo yako.
Kweli kabisa.
Namalizia, shangilia kwa makofi.
Haleluya.
Dimaso ya Gehazi ikashindwa na dimaso ya Elisa ikalala mtoto kinywa kwa kinywa, kichwa kwa kichwa, kifua kwa kifua, miguu kwa miguu. Petaka akadondoza sasa, ikangoruma tatiki sipepasi ila ngoroma ya sita alimalizi ni masiti pepasi teletoa bamungu mana petaka piga chachu mara saba ukamilisho wa neno la Mungu. Kamwambia Gehazi, mwite Mshunami akamate mtoto wake batae pale. Sikia, kuko vitu vinakusubiri ukiwa na hekima na ufunuo. Pokea neno na Mungu akubariki.